Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania. Yeah man, Konki Master.
Usisahau kusubscribe, utakutana na vitu vingi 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 vizuri na utafurahia PTV Tanzania. Mungu na akubariki.
Kwa hiyo Mange Kimambi tu nimuombe kwamba ajue kuna wakati mwingine anatakiwa awe na nini, awe na kikomo. Umeelewa vizuri? Akumbuke bwana hao ni watawala. Na ajue kwamba Tanzania ndio nchi yake. Umeelewa? Ni nchi yake. Na mkataa kwao ni mtumwa. Umeelewa? Na nimwambie tu atumie nafasi ya mwezi wa saba Mange Kimambi kuomba msamaha, kuomba wote waliotukana msamaha ili kuanza maisha mapya kwa ajili ya miaka yao. Kwa hiyo ni jambo la msingi. Lakini nakumbuka kwamba pia unapokutana viongozi wa serikali hapo kuna roho inayokuja tofauti. Kuna hukumu, kuna adhabu. Kwa hiyo tu Mange Kimambi ajitathmini na ajitazame na aheshimu watawala. Umeelewa? Biblia iko wazi, lazima tuheshimu watawala. Kwa hiyo dada yangu mpendwa Mange Kimambi, ninakuombea sana kila unapokucha, ili Mungu afanyaje, alete mabadiliko ndani kwako, ili utambue thamani ya viongozi. Kutukana sio kujenga. Kama kuna tatizo, jenga hoja, sio kutukana, kukashifu, kudhalilisha. Sisi ni Watanzania, lazima tujue kwamba kuna kesho kuingia mbinguni. Unapotukana mamlaka, watende mbingu ipi? Uende mbingu ipi? Kwa lazima tuheshimu mamlaka.
Mungu awabariki na Mungu awainue. Shalom, shalom.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania. Yeah man, Konki Master.